Kimenipa faraja ni kuona uchumi wa vikundi. Moja ni nguvu. Kipawa ni watu katika watu pekee ambao nimewatembelea, unasema kikundi cha watu watano, kikundi cha watu 10, kikundi huko ndiko tunatakiwa kwenda. Kina mama oye! Lakini nitoe kisa changu kwa kumwangalia mwana kipawa mwenzenu Dr. Grace. Mwaka 2011 wakati naanzisha GS1, mtu wa kwanza kuingia na vimafuta vyake Grace. Viko vichupa, tuchupa. Maka ili niweke katika hadhi hiyo tuelewane. Leo nashangaa tule tuchupa ndio tumeleta utu tu ni kubwa ili tuelewane. Hasa madamu huyu kaja na tuchupa tudogo tudogo twingi kajaza. Anataka nini? Pakutokea. Kwa hiyo kitu kikubwa, gongeni milango. Na sisi ndio tunatoa barcode za kwanza. Hatuna experience, tunakutana watu wawili, mtafuta fursa na mtoa fursa ambaye anasoma dokumenti za Kiingereza abadilishe Kiswahili, amwambie mgogo aelewe. GS1 oe! Wagogo safi! Ugogo wa Grace oe! Leo tunazungumza barcode Tanzania, kazi kubwa sana, siwezi kuambia. Kwa hiyo tulikwenda huko nje huko tukakutana na hizo hadithi, tukapewa ile tuseme Biblia za Kizungu za barcode, tukatafsiri. Leo watu wakiona lugha ya barcode, mheshimiwa viongozi wa chama, nchi imefanya kazi, na hii ni utaratibu wa serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo alipokuja ndipo anapata njia zote, anajua maana ya maonyesho Grace, anajua maana ya viwanda, kwenda China katafuta packaging. Mimi namuona baadaye zoa zoa kwenye TV, siku nakuona kwenye TV na wapigia akina Eric, naambia ongezeni bili, analipa 100,000 kawa mkubwa. Grace oe! Ukiwa mkubwa unalipa kati ya 500,000. Huyo alikuwa analipa 100,000 mpaka sasa hivi na kudai marejesho. Tayari anatakiwa achangie nini? Kampuni. Lakini message yangu, unaweza ukaanza tudogo tudogo na ukaenda ukawa mkubwa. Leo hii zoa zoa wana majengo, mimi nawapongeza. Na huyu ni mwanamke. Sasa kupitia yeye, hebu tujigeuze, tuwe kina mama wa matokeo. Kwa hiyo kikubwa kitakachotusaidia, namba moja, upendo. Kina mama hatuna upendo, hatupendani, tunachekeana hapa. Kitchen party ya uchumi oe! Hebu tupindue meza kidogo, tukae sawa. Mgeukie mwenzako mwambie nakupenda sana. Kuanzia sasa mimi nakupenda. Hebu mwambie nisamee. Hebu mkumbatie kidogo. DJ leta mziki kidogo, watu tukumbatiane, tusameheane. Leta mziki. Hebu simameni. Inahusu. Kwa hiyo mimi natengeneza shughuli hapa. Mwenyekiti, na nilikuwa ni mawakili sasa ya chama na serikali. Wakina mama hao watafutwe ardhi nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam pamebana. Hatuto. Sasa hivi mashamba yako mikoani, hebu tujipange. Eka 50 tu, tutashindwa? Tukalime Kigoma, Tabora, Katavi au Mbeya, kila tumekwama Dar es Salaam, hatuwezi kutoboa. Hatuna ardhi, na ukiigusa bilioni milioni 400 inahusu. Tutaweza? Hatutaki kumwaga tena kutonga maji kwenye kinu. Tunasema hivi, miaka ya nzige tunaizika leo. Kina mama oye! Lakini pamekuja jambo moja, mikopo umiza. Inaitwa nini? Nani kakopa kausha damu hapa? Nani kakopa kausha damu? Nasikia hatuli, hatulali, vitanda vimeondoka, magodoro yameondoka, vijiko, vikombe, TV, hata furani. Wa baba wanatukimbiza, wakina mama tuna stress, pressure, figo tunaumwa, kila mtu anaumwa. Uongo kweli? Dawa yake Sakosi. Sakosi oye! Sakosi oye! Sasa tutasema ushirika wa Sakosi tunauanzisha Kipawa. Mwakani mkiniita nakuja kuzindua. Na natoa maelekezo kwa mwenyekiti, baada ya shughuli hii, hichi ndio kikao cha waanzilishi wajumbe wa SACCOS. Andikisheni majina, tunaanzia hapo. Jukwaa la Kipawa oye!
Wanawake tunataka kuwezeshwa. Mama Samia oye!
Oye!
Na kitu kikubwa kwenye masoko hatutoki, si tu kwenda mbuga za wanyama, hata hapo Rwanda nani kafika? Tongo tongo umetoa? Wakisimama kwenye TV wakiwaambia twende huku, unaelewa? Hatujatoa tongo tongo. Mheshimiwa viongozi, wakina mama wanahitaji exposure. Tukienda Rwanda, basi twende mbuga za wanyama. Tukifika kule tutapata inspiration, yani uwezo wa kuona jambo jipya la kukutengeneza wewe. Lakini tumelianzisha vuguvugu Kinondoni. Kinondoni tumefanyaje? Tumeanzisha vuguvugu. Tunasema hebu tuendeni China. China oye!
Mimi nikipata na wewe umefanya nini? Na wewe umepata. Ila niwaambie kitu kimoja cha mwisho. Tafadhali, wakina mama wenzangu, naomba mpende kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Mimi niko hapa lakini sijawahi kuona mimi wakina mama wanakuja kuniomba ushauri. Sijawahi. Eti wananiogopa, unaniogopa mimi, unaniogopa kwani ninafanya nini? Njoo ujifunze kwangu mimi nimewezaje? Kwa nini nimeweza kufanya vitu vyote hivi ambavyo unaviona? Usisikie hadithi za kuambia oh yule Freemason, oh yule sijui nini, oh sijui yule nini. Nikikushuhudia changamoto nilizozipitia, ambayo mojawapo mliona hii kubwa kuliko, lakini niliweza kuishinda. Leo ndio utagundua kumbe kwenye mafanikio huwa kuna maumivu makali. Hakuna mtu aliyeweza kufanikiwa bila kupita kwenye maumivu makali. Na ili uweze kufanikiwa ni lazima ukutane na changamoto, na ile changamoto ni lazima uikabili. Ukikabiliana nayo mafanikio yanakuhusu.
Zipora Daniel Simwanza ni mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wa wanawake kata hii ya Kipawa. Leo tumefanya uzinduzi, ingawa tunasema ni uhuishaji, kwa sababu hapo mwanzo majukwaa yalikuwepo, yalizinduliwa na ilitokea shida yakawa kama yamedhoofika, lakini Mheshimiwa Rais alitoa tamko kwamba yahuishwe. Kwa maana hiyo leo tulikuwa tunahuisha, tumehuisha na tunashukuru kwamba tulikuwa na mwenyekiti wa majukwaa haya ya kwetu ngazi ya taifa, ndugu Fatuma Kange, pamoja na viongozi mbalimbali kutoka ngazi ya wilaya wamekuja kujumuika pamoja nasi na viongozi wa ngazi ya kata, yani kata mbalimbali katika wilaya hii ya Ilala. Ninawashukuru nanyi vyombo vya habari mmekuwa pamoja nasi, lakini malengo hasa ya majukwaa haya kama ilivyokuwa awali, malengo ya majukwaa ya wanawake ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kivipi? Kwanza, kwa kuwakusanya pamoja, kuwapa elimu, hasa elimu ya uzalishaji mali, na pia kuwaelekeza fursa, namna ya kupata fursa, namna ya kupata masoko, namna ya uzalishaji bora wa bidhaa zao, na namna ya kukopa kwa malengo na kulipa kwa wakati, jambo ambalo limekuwa hapo kabla likiwasumbua sana kina mama. Wamekuwa wanakopa bila malengo. Utakuta mama anakopa akatoe mchango wa harusi, kwa hiyo marejesho yanamsumbua. Lakini sasa mama anakopa, anafanya uzalishaji na analipa kwa wakati. Ni wachache bado elimu hii haijawapata, wanasumbuka, lakini kundi kubwa limeshapata elimu na sasa linakwenda vizuri. Na matarajio yetu ni kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi, kwa maana ya kwamba kina mama kadri wanavyozidi kuelewa na kufanya mambo yao kwa malengo, ina maana uchumi wao unapanda na malengo yao yanakuwa sio madogo tena, yanakuwa ni makubwa. Sasa hivi watu wanaenda nchi za nje, kina mama wanamiliki viwanda. Mfano hapa kwetu Kipawa kuna wanawake wana viwanda vya mikate, wanazalisha mikate. Kuna kina mama wana viwanda vya kuzalisha pilipili. Ni viwanda vidogo vidogo, na tunasubiri tu sasa hivi wako kwenye mchakato wa kupata barcodes ili kwamba wawe kimataifa zaidi.
Sisi tuko pamoja, tunashirikiana mheshimiwa mgeni rasmi kwa kila kitu. UWT safi, jukwaa safi.
Lakini bila kusahau pia na hiki chama nao kipo safi vile vile, si ndio? Kwa hiyo mimi kwa umoja huu nashukuru, lakini niseme bado hawa sio wanawake wa Kipawa. Huu wingi bado ni mchache. Nitegemea leo nifunge tenti kule nyuma, yaani watu watapike, tuweke na matenti yetu mawili na spika tutoe nje, maana hukumu ni soundproof. Mambo yote yanaishia ndani ili na wengine kule waweze kusikia. Kwa hiyo niseme hamasa iongezeke, bado wapo wakina mama huko, wapelekewe fursa mbalimbali, wahamasishwe, tusibanane baniane. Jukwaa ni sehemu ya kila mmoja mwenye jinsia ya kike. Kwa hiyo naomba salamu hizi zifike chini huko, watu wawe wengi, wafurike humu, hizi fursa mbalimbali waweze kuzijua. Sawa jamani, viongozi niwaombe sana, na sisi pia kama kuna sehemu mnahitaji mtushirikishe, tuko tayari. Chochote kile tuambie, tutafanya, maana chini huko tuna matawi yetu na sisi tuna kila kitu huko chini. Mkituambia viongozi wetu wa matawi hapo, nafikiri wako viongozi wa matawi, kuna makatibu hapa wa sisi. Kwa hiyo tushuke chini tuende tukahamasishe wakina mama wajitokeze, na ndio lengo na madhumuni ya jukwaa hili, si ndio jamani? Mimi sina mengi sana jamani, mimi nawapongeza.